Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Kamoja kamoja, nini tatizo?
Amna, unajua leo tumecheza na timu ya jeshi, kwa hiyo tumecheza kidogo na nidhamu. Wanajeshi huwezi ukawadhalilisha kivile kwa kweli, na sisi Simba Sports ujue tunazingatia sana sana taratibu za nchi yetu, tunaheshimu jeshi. Kwa hiyo lile lile moja tu limewatosha sana sana, tumewatoa kwenye mashindano, sisi tunaendelea tu kakaangu kwenye mashindano hayo.
Namna unaridhishwa na kiwango ambacho kinaonyesha na Kibu Dennis?
Kibu Dennis nilimtabia siku nyingi, yule nilimpa jina la B2 bomba, ile silaha ile ya ile dege lile kama design ya popo ile ya Kimarekani. Nilijua uchezaji wake ni mchezaji mzuri, anajituma, anapambana. Kadri siku zinavyokwenda mtazidi kuona uchezaji wake. Kibu Dennis ni mchezaji mmoja mzuri sana. Sijapata kuona mchezaji ambaye aliyochangamka Tanzania ambaye mwenye nguvu kama Kibu Dennis. Kimwangalia sana sana naweza kusema ukweli sio mzawa, sio Mtanzania kwa nguvu alizokuwa nazo. Yuko tofauti kabisa na baadhi ya wachezaji wetu wa Tanzania kakaangu.
Namna unazungumziaje swala la Chama ikiwa kwamba Chama tayari ashamalizana na Berkane, RS Berkane, na taarifa ambazo si rasmi ni kwamba anatua Jangwani, kwako imekaaje?
Chama ile alikuwa ni mchezaji wetu na sisi tulishamuuza. Hata kama atatua Jangwani, wale Jangwani hata wamlete Yesu kazi bure, wale watu wa mpira hawana. Kwa mimi najua kabisa wale watafeli tu mbele ya safari hata kama watamchukua Chama. Chama sana sana akienda kule ataenda kujirostisha yeye mwenyewe, tofauti na alivyokuwa hata kama kwetu hapa. Simba sisi tumezoea mazingira ya kupiga mipasi yetu mingi mingi, kama kwa mfano watoke angalia mechi ya leo. Leo tukupiga pasi nyingi kutokana na timu yetu ya jeshi tunaheshimu, tumepiga pasi kama milioni 5. Haya, Chama anaenda kule anaenda kupasiana na nani? Nani na nani wanapasiana? Wale pasi hawaziwezi. Kwa hiyo mimi najua kabisa yule awe hata kama ataenda kule sana sana ataenda kujicholesha tu kakaangu.
Na vipi hesabu zimekaaje? Tushachanga huko. Hesabu zimekaaje huko? Kiongozi ameweka B, vipi mchango?
Au mchango mimi kama mimi Simba Ulaya, maoni ya rais wetu nimemsikiliza alivyokuwa ameongea. Yeye kasema anatia bilioni 2, mimi nitaweka 100,000. Kwa hiyo itakuwa mpaka sasa hivi tayari kuna bilioni 2 na 100,000. Mimi Simba Ulaya natoa 100,000. Hiyo ina tabu aina yote, hata ukitaka nakupa ukae naye siku yote unawakilishie kakaangu. Sina pressure aina yote kakaangu, niko vizuri. Hata na wanangu wale Kurasini veterani kina Kevin Yama nao wametia mzigo vile vile. Sina wasiwasi, tuko vizuri, tuko vizuri, tuko vizuri mno Simba Sports kakaangu.
Na utendaji wa CEO wenu Barbara unauzungumziaje ikiwa bado mpo kwenye mivutano na shirikisho la soka nchini Tanzania?
Babla ni kiongozi mzuri, anajielewa, anajitambua. Kwa hiyo Babla mimi ninavyomuona Babla wakosei mara nyingi wamenyoka. Kwa yote yeye atakavyotuambia na sisi tutakuwa tunamsikiliza sana sana Babla. Sina wasiwasi naye Babla, yuko vizuri, mwanadada shupavu, mpambanaji. Tuko naye, tuko sambamba naye kakangu, hatutomwangusha.
Na pengine una nini cha kueleza wana Simba hivi sasa ambao wanakusikia mkiwa mna mchezo wenu ambao mnaenda Bukoba, vipi?
Yote yote kwa yote sana sana tunawaambia wana Simba tuendelee kushikamana, tuonyeshe mshikamano wetu. Tukutane Bukoba, wale wa Bukoba timu inakuja huko, timu yenu muipokee vizuri. Simba kama kawaida, nguvu moja kakaangu.
Bwana mzee, pasi milioni. Kuna watu wanasema kwamba sasa hivi uridhiki na zile pasi ambazo zinazopigwa katika mechi za Simba, tuzione zile pasi zako. Unahisi nini kinachokosekana ndani ya Simba Sports?
Amna, mimi naona pasi zile zile tu kama za kawaida. Leo mbona nimepiga pasi milioni 5, alafu unaniambia pasi sizioni kivipi? Mimi naridhika na pasi zangu na hii ndio timu yangu, wachezaji wake naridhika nao. Sina wasiwasi na yote, na enjoy tu. Mimi nimezoea mipasi. Mimi timu isiyopiga pasi mimi huwa mara nyingi huwa siipendelei. Mimi naipenda Simba kwa ajili inapiga sana mipasi tangu enzi hizo. Tangu enzi hizo, tangu enzi ya Nyerere, Simba asili yake leo ni kupiga pasi, sio kukimbizana tu. Jamaa zetu tangu enzi hiyo wao kazi yao ni kukimbizana. Mtu akilipata pira nyuma anakimbia nalo tu, anakimbia nalo, anakimbia nalo mpaka linatoka nje huko, bado analo tu pira. Simba sio tumezoea mipasi miaka mingi tu kakangu. Ukifuatilia yoyote atakwambia tayari waza. Tumepiga pasi milioni 5, basi ishara tunashukuru Mungu tumepata hichi tulichokipata leo dadangu.
Wewe waga unasemaga mna pasi zenu mnapiga. Leo tumeona kikosi kikiwa tofauti, Sakho akiwa ndani, Mhilu ndani, Israel ndani. Pira gani ambalo umelishuhudia leo la Pablo na kikosi kipya?
Ujue kwa mfano kama ukiangalia yule Asmani Sako ambaye mimi nilimpa jina la Propeller Machine, ukija ukiangalia Duncan Nyoni nilimpa jina la Drill Machine, ukija ukiangalia yule dogo Peter Banda mnyama atakushokela Malawi, ukija ukiangalia yule Kanuti ambaye nilimpa jina Gearbox Machine ambao watu walikuwa hawajaona siku nyingi, leo wameona hata wachezaji wao. Ukiangalia hata huyo Kibu Dennis aliyopata goli ambaye mimi nimempa jina la B2 Bomba, ile silaha moja ile dege moja kama popo ile pale.
Leo mlionekana sana kushambulia lango la JKT Tanzania, lakini wachezaji wenu wameweza kupata goli moja kutoka kipindi cha kwanza mpaka dakika 90 zinatamatika. Nini hasa uliona ubora kutoka kwa JKT Tanzania mpaka Simba wakashindwa kuendelea kufunga magoli siku ya leo?
Ni mwalimu wetu, unajua huyu Fabio Yeye baada ya kuambiwa na uongozi wetu na baadhi ya benchi la ufundi kwamba ni timu yetu ya jeshi, timu yetu ya jeshi, kwa hiyo iwekee kidogo nidhamu. Kwa hiyo akaambia hata wachezaji wake basi msiwafunge goli nyingi, ile moja linatosha, nyie sana sana mwe mnapiga tu mipasi mingi, na hiyo ndio ulichokiona tu dada yangu yani. Sio zaidi hapo.
Matumaini yenu kuelekea katika michezo mingine katika kombe hili, nyie kama mabingwa watetezi, ikiwa Yanga kesho nao wanacheza na wakilitamani sana hili kombe,
Hawa mara nyingi mimi nasemaga hawana uwezo wa kuchukua kombe lolote ambalo linalojulikana na CAF na FIFA. Sana sana hao uwezo wa kuchukua wana, sisi ndio tutakuwa tunazidi kuchukua. Na siku zote nilikuwa nakwambieni wale hawawezi kuchukua makombe yao, labda wafanye mbinu yote labda ya wizi na kufanya mwido yote ya wizi hawawezi, kwa sababu Jumanne Muliro yupo, hana wasiwasi na yote, atawadhibiti dada yangu. Kwa hiyo hawezi kuchukua kombe lolote, ili kombe ni letu na tutachukua tena mara tatu, mara nne, mara tano. Mimi ninaamini kikosi changu na kadri siku zinavyokwenda timu yangu itazidi kuwa katika hali ile ya uimara zaidi hapa dada yangu.
kwa maana hiyo namuombea heri kesho mtani ashinde.
Yeye atajijua mwenyewe yeye na maisha yake, kwa sababu yeye sana sana sikajichagulia mwenyewe kupanda matembele, sisi tumejichagulia kupanda ndege. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti dada yangu. Sisi na wao vitu viwili tofauti, kama mbingu vile na ardhi. Hakuna asolijua, wote nyewe nafikiri mnalijua. Sisi Simba tumejipanga na tunajijua kitu gani tunachokifanya. Tumecheza nao juzi hapa, sio walikuwa wachezaji wenyewe walikuwa wanawasifia, si kuna nani kuna nani, ilikuwaje mwisho wa safari? Mwisho wa safari wenyewe wameona kabisa. Picha pale ndio lishaisha kakangu. Ukiona maandishi siku zote sinakwambieni. Ukiona kwenye picha maandishi yanapanda juu, picha limeisha yule dadangu.
Kwa hiyo natamani FA msimu huu fainali mkutane nao tena kama ilivyokuwa Kigoma.
Wapate bahati ya kukutana nao tena, na hisi kama wataishia njiani wale kutokana na hali ya kikosi chao. Kuna baadhi ya wachezaji wao kama watatu tu akipata pancha ile shughuli pale imeisha tena dadangu.
Nani na nani?
Siwezi kukutajia majina, wewe mwenyewe nafikiri unawaelewa. Lakini sisi ushaangalia pale kuna wachezaji wengi sasa hivi wachezi wako majeruhi, ndio wanaanza kurudi rudi. Ukiangalia kama Engineer Tadeo Lwanga achezi sasa hivi, ukija ukiangalia Chris Mushima Mugalu mtu ya watu mtu ya Kongo achezi, na baadhi ya wengine wachezi, lakini timu ndio ile ile na bado inazidi kupata matokeo. Lakini wao wakipata majeruhi wawili tu itakuwa vichekesho tu dadangu, na utakuja siku yenyewe. Mpaka sasa hivi tayari kuna bilioni 2 na 100,000. Mimi Simba lao natoa 100,000. Hiyo ina tabu aina yote, hata ukitaka nakupa ukae naye siku yote unawakilishie kakangu. Sina pressure aina yote kakangu, niko vizuri. Hata na wanangu wale Kurasini Veterani kina Kevin Yama nao wametia mzigo vile vile. Sina wasiwasi, tuko vizuri, tuko vizuri, tuko vizuri mno Simba Sports kakangu.
Na utendaji wa CEO wenu Barbara unauzungumziaje ikiwa bado mpo kwenye mivutano na shirikisho la soka nchini Tanzania?
Babla ni kiongozi mzuri, anajielewa, anajitambua. Kwa hiyo Babla mimi ninavyomuona Babla wakosei mara nyingi wamenyoka. Kwa yote yeye atakavyotuambia na sisi tutakuwa tunamsikiliza sana sana Babla. Sina wasiwasi naye Babla, yuko vizuri, mwanadada shupavu, mpambanaji. Tuko naye, tuko sambamba naye kakangu, hatutomwangusha.
Na pengine una nini cha kueleza wana Simba hivi sasa ambao wanakusikia mkiwa mna mchezo wenu ambao mnaenda Bukoba, vipi?
Yote kwa yote sana sana tunawaambia wana Simba tuendelee kushikamana, tuonyeshe mshikamano wetu. Tukutane Bukoba, wale wa Bukoba timu inakuja huko, timu yenu muipokee vizuri. Simba kama kawaida, nguvu moja kakangu.
Bwana mzee, pasi milioni. Kuna watu wanasema kwamba sasa hivi uridhiki na zile pasi ambazo zinazopigwa katika mechi za Simba, tuzione zile pasi zako. Unahisi nini kinachokosekana ndani ya Simba Sports?
Amna, mimi naona pasi zile zile tu kama za kawaida. Leo mbona nimepiga pasi milioni 5, alafu unaniambia pasi sizioni kivipi? Mimi naridhika na pasi zangu na hii ndio timu yangu, wachezaji wake naridhika nao. Sina
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.